Ya. Kwa kweli sina amani moyoni mwangu. Sina amani moyoni mwangu. Kwa nini? Kuna habari jana ambayo nimeisikia kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kwenye TV. Nikashtuka sana. Mimi ni Mtanzania, nipo hapa Kenya, hapa Nairobi hapa. Nafanya kazi yangu vizuri sana. Nafanya kazi yangu bila usumbufu. Pikipiki yangu ile pale. Nafanya na kampuni ambayo inaitwa Glovo, kampuni ya chakula. Sasa kwa kweli kuna habari ambayo nimeisikia jana kwamba Tanzania imeamua kwamba kuna kazi ambazo Wakenya hawatafanya. Kuna kazi ambazo hazitafanywa tena na Wakenya. Sipo hapo kwa ajili ya kutetea Wakenya. Nipo hapa kwa ajili ya kujitetea mimi na kutetea Watanzania wenzangu. Kenya kuna Watanzania wengi sana, hususan hapa Nairobi. Kuna Watanzania wengi mno. East Africa ni kitu kimoja. Hizi nchi tano sijui ngapi za East Africa waliamua kuungana kwa ajili ya kuleta umoja au kushirikiana mambo mbalimbali. Na ukija kuangalia sisi tumeishi kama wandugu mmoja, kutoka kwa ndugu mmoja, baba mmoja. Kwa sababu gani? Makabila mengi yameingiliana sana, yameingiliana makabila mengi. Makabila mengi yameingiliana. Tuna lugha moja ambayo imetuunganisha, Kiswahili. Tunashirikiana mambo mbalimbali. Sisi ni kitu kimoja. Lakini Tanzania ikiamua kuchukua hatua hiyo ambayo nimeisikia jana, kwa kweli wana Afrika, wana East Africa tutaumia, tutaumizana, hautakuwepo tena huo umoja wa East Africa. Kwa sababu gani? Watanzania wengi wako East Africa, hususan hapa Nairobi. Tanzania ikichukua hatua hiyo na Kenya itachukua hatua hiyo. Jana nikaona kiongozi fulani Mkenya anasema kwamba atajaribu kuishawishi Tanzania, atajaribu kuongea na Tanzania. Ikishindikana, na wao watachukua hatua sawia, watachukua hatua hiyo hiyo. Hapa Watanzania tunafanya shughuli mbalimbali, tunafanya kazi nyingi, kazi nyingi kabisa. Hapa kuna Watanzania wengi. Mimi nipo hapa Tanzania, nina ushuhuda wa hili. Kwa mfano kwenye hii kazi yetu hii hapa kuna Watanzania. Ukienda kule ziwani, wavuvi wengi ni Watanzania. Ukienda Gikomba, asilimia kubwa ya wale wauza mitumba ni Watanzania. Ukienda mitaani, wale wauza mkaa, wale wauza mkaa, wale wa Masai wauza mkaa ni Masai wa Tanzania. Ukienda kwenye majumba ya watu, wale wanaofanya kazi za nyumbani wengi ni Watanzania. Ukienda kwa wachoma mahindi wengi ni Watanzania. Hizo ni kazi ndogo ndogo, hizo ni kazi ndogo ndogo ambazo nazitamka. Hata kwenye vitengo vya kazi kubwa kubwa, wengi wa Tanzania wamejaa mle. Wamejaa mle. Hakuna usumbufu wowote ambao tunaupata hapa Kenya. Tunapendwa kwanza, tunapendwa. Tunapendwa. Tunafanya kazi zetu vizuri, hatusumbuliwi na mtu yeyote. Tunafanya kazi zetu vizuri.
Tanzania ikiamua kuchukua hatua hiyo na Kenya ikiamua kuchukua hatua hiyo, tutaumizana. Wakenya wataumia, Watanzania wataumia. Sasa naomba jamani, naomba ndugu zetu wa Tanzania, viongozi, jamani, hilo mliangalia kwa makini, mliangalia tena kwa jicho lingine, jicho la pili, mlikague vizuri. Sio uamuzi mzuri, ni uamuzi mbaya, ni uamuzi mbaya. Tutaumizana, hakutakuwepo tena na ushirikiano ambao umekuwepo, tutaumizana. Ujumbe wangu ni kwa viongozi hao, viongozi wetu wa Tanzania, jamani, msichukue hatua hiyo, itatuumiza, itaumiza watu wengi, hususan Watanzania. Watanzania tuko wengi sana hapa Kenya, wengi mno, hata labda tuko wengi hata kuliko Wakenya ambao wako Tanzania. Wakenya wengi walioko Tanzania tuko wengi mno.